Ndugu Amos Makalla, katibu wa NEC, Itikadi na Uenezi, ndugu yangu katibu mkuu mwenzangu wa jumuiya, ndugu Ali Hapi, katibu mkuu wa jumuiya yetu ya wazazi, baba mlezi wa wana, ndugu Mtemvu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, lakini pamoja nawe kamati yako nzima ya siasa ikiwemo na katibu wetu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Natambua uwepo wa baba yangu wa Ukae, ndugu yetu Gaddafi Mnek, lakini kipekee kabisa nitambua uwepo wa wenyeviti wote wa wilaya zote za CCM ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wenu wote, viongozi wote wa jumuiya, lakini pia wa chama. Nimefurahi hapa ndani wakati tunaendelea wameingia zao la UVCCM, MADC, wakuu wa wilaya wa Kigamboni na Ubungo. Vijana oye! Wakuu wetu wa wilaya oye! Lakini ndugu mgeni rasmi, mimi nimewahi kutumikia mkoa wa Dar es Salaam kama mkuu wa wilaya ya Temeke. Temeke ndio chimbo la Dar es Salaam. Nimefurahi kwenye hadhara hii nimekutana na ndugu yangu mstahiki meya wa manispaa ya Temeke, ndugu yangu Mtinika, pamoja na wastahiki meya wote wa mkoa wa manispaa zote ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini zaidi nimefurahi nimekutana tena na wazee wangu wa Dar es Salaam, Mzee Mbonde na Mzee Tulia, na wazee wote hawa wametulia sana, na tunasema uzee ni dawa, na tuna imani tumesimama mpaka leo hii kwenye nafasi zote kwa sababu wazee hawa wanatuombea dua, wanatushauri, wanatulea. Wazee oye! Wazee safi! Lakini ndugu mgeni rasmi, kipekee nimefarijika sana kwenye umma huu tunao vijana wa bodaboda. Vijana wa bodaboda oye! Lakini pia tunao vijana wa machinga. Vijana wa machinga oye! Hawa ni vijana wa Amos Makalla bwana. Aliwalea na sisi tukiwa pamoja naye tukihudumu kwenye serikali ya Dar es Salaam, tulifanya kazi nzuri ya kuwapanga na kuwapa heshima makundi mbalimbali chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu mgeni rasmi, kipekee kabisa nitambue uwepo wa wanawake wote waliokuja hapa. Wanawake oye! Namuona katibu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, naona maafisa wa ofisi ndogo ya UWT Taifa Dar es Salaam. Kwa kweli nimefurahi sana na nyinyi tumeweza kuungana hapa na kujumuika kwenye mapokezi haya mahususi ya kuikaribisha secretariat mpya ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tambua uwepo wa waheshimiwa madiwani wa viti maalum, madiwani wa kata, viongozi wote waandamizi, ndugu waandishi wa habari, lakini mwisho sio kwa umuhimu, vijana wote kutoka wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, vijana wote wa hamasa. Hamasa oye! Hamasa mpo! Namwona ndugu yangu Zungu, vijana oye! Ndugu mgeni rasmi, vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunasema hamasa ndio damu inayosukuma oxygen jana ndani ya umoja wa vijana Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vijana hamasa, hongereni sana kwa kazi nzuri na njema mnaifanya, na tunajua mnajitolea kweli kweli kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Habari za asubuhi. Wakubwa zangu shikamoni. Wadogo zangu mambo vipi? Mambo vipi? Ndugu mgeni rasmi, hii ndio CCM. CCM bwana, kila saa tuna furaha, tuna raha kwa sababu tunaishi kama familia moja. Awali ya yote, ndugu zangu, nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa pumzi ya uhai, lakini Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, akatupa afya, aliyotupa nguvu, ambayo vyote hivi vimetuwezesha kuweza kufika siku ya leo. Lakini kipekee kabisa, ndugu mgeni rasmi, ndugu yetu baba yetu John Mongella, naibu katibu mkuu CCM Bara, kwa unyenyekevu mkubwa sana nitumie fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, Amiri Jeshi Mkuu, Chifu Hangaya, mlezi wa wana, Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja naye makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Serikali ya Mapinduzi. Lakini pamoja naye makamu mwenyekiti wa CCM Bara Comrade Kinana, kamati kuu, halmashauri kuu ya CCM Taifa, kwa kunipa heshima kubwa sana ambayo sikuwahi kuota kwenye maisha yangu, kunipa nafasi ya ukatibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini uteuzi huu, ndugu mgeni rasmi, umenipa fursa ya kuweka historia ndani ya jumuiya yetu, ndani ya taasisi yetu ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya utendaji mkuu wa jumuiya yetu ya katibu mkuu wa Umoja wa Vijana CCM. Lakini hivi karibuni, ndugu mgeni rasmi, nilikuwa kwenye viwanja hivi, tulifanya shughuli kubwa, lakini nilikuwa hapa kama katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa CCM Tanzania. Kwa hiyo CCM imenipa nafasi ya kuweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM. Lakini ndugu mgeni rasmi, kwa sababu wewe una uzoefu mkubwa sana ndani ya chama, kama nimekosea unaweza kunirekebisha. Naweka pia historia ya kuwa mtendaji pekee aliyetumikia jumuiya mbili ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana jumuiya ya wanawake na jumuiya ya vijana. Sasa ndugu mgeni rasmi, imani iliyowekwa kwangu ni kubwa sana, lakini kama nilivyosema nilipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa UWT, kwamba sisimami hapa kama Jokate Urban Mwegelo, nasimama hapa kwa niaba ya vijana wote wa Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kuendelea kuwa na imani kubwa kwa kundi hili kubwa la vijana wa kike na wa kiume. Ndugu mgeni rasmi, naomba kwa heshima na taadhima nilete salamu mahususi kwa wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini hususan kwa kundi la vijana wa CCM mkoa wa Dar es Salaam na vijana wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa sababu tuko na vyombo vya habari, basi salamu hizi ziwaangukie vijana wote na Watanzania wote popote walipo. Nawaletea salamu za upendo, umoja na mshikamano kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Kawaida Mohamed. Anawasalimia sana, anawapenda sana. Lakini pamoja naye makamu mwenyekiti wetu Comrade Rehema Sombi anawasalimia sana.
Anawapenda sana na anawashukuru vijana wote kwa kuendelea kuunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kwa kuendelea kuiunga mkono serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ndugu mgeni rasmi, nikuhakikishie vijana hawa wako timamu, vijana hawa wanajitambua, na tunatambua nafasi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kama walinzi wa viongozi wetu wote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kikubwa zaidi, tunatambua nafasi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kama wasaka kura wa Chama cha Mapinduzi. Lakini hatuishii kusaka kura, tunalinda kura zote za Chama cha Mapinduzi. Naambiwa hapa waulize Kimbiji habari wameipata. Sasa tunatuma salamu zingine kwa wapenzi watazamaji wanaotazama vijana wa Chama cha Mapinduzi wakisubiri wakosee. Vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutakosea na hatutafanya makosa. Naomba nirudie, ndugu mgeni rasmi, vijana wa Chama cha Mapinduzi hatutakosea na hatutafanya makosa. Tutashambulia kila kona ya Tanzania kuzisaka kura za CCM kwa sababu tunaamini serikali thabiti, viongozi imara wanatoka sehemu moja tu, Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, nilikuwa nimejiandaa kusema maneno machache kabisa, lakini hamasa hii ya vijana inatufanya tuendelee. Lakini wewe ndio mgeni rasmi, naomba nielekee kuishia. Tutatafuta kura za CCM popote zinapopatikana kila kona ya Tanzania. Tutazilinda kura za CCM kwa wivu mkali sana, lakini sisi kama vijana tutakuwa nyuma. Wanasema raha ya ngoma uingie ndani micheze, na raha ya maji ya dafu usiinywe kwenye glasi wala kwenye mrija, uinywe kwenye dafu lenyewe. Sisi kama vijana pia tutashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi. Vijana tujitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali, tukianza mwaka huu na uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Vijana oye! Viva vijana, viva vijana! Asanteni, naomba nimalize, naomba nimalize vijana. Ndugu mgeni rasmi, leo hii tunakula kiapo na kiapo chetu ndio hicho. Tutasaka kura, tutazilinda kura. Vijana tunakula kiapo, vijana oye! Vijana tunakula kiapo, tutazisaka kura zote za CCM, tutalinda kura zote za CCM, lakini na sisi kama vijana tutagombea nafasi mbalimbali kadri uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, tutagombea na tunaamini chama kitatuteua na tutapeperusha bendera ya CCM kwenye chaguzi za mwaka huu. Baada ya kusema haya maneno machache, najua tutakuwa tuna nafasi ya kuongea kwa kina. Nikushukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa kunipa nafasi ya kutoa salamu, lakini zaidi nikuhakikishia ushirikiano wa kutosha wewe na katibu mkuu wetu. Hakuna kupoa, hakuna kuboa, zege halilali, kazi iendelee. CCM oye! Vijana oye!
CCM oye! CCM oye!